Wakati ambapo nilikuwa naelekea njia ya kwenda kuzimu, lakini kwa upendo wa Mungu na kwa fadhili za Mungu nikapiga turn around sasa na accelerate mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kijana, nilikuwa mtoto by then, nilikuwa nimefanya mambo mengi sana, lakini Mungu wangu hakuangalia yote ambayo nilikuwa nimefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu mawazo yake na macho yake ilikuwa kwa kazi ambayo imekamilika ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. The same case applies to all of us. Kwa hivyo ninafurahia Mungu kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa sina pesa, naweza kuwa maybe hata nimechapa, naweza kuwa na shida, naweza gojeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja ambalo halitapungukiwa. Upendo wa Mungu hautapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengi yote marafiki, by the way, mimi nilikuwa na marafiki wengi. Though wote sijui pahali wako, sijui walienda wapi. Wengine wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sijaona Mungu wangu akiwa ameniachilia. Hata wewe pia ninajua ya kwamba umekuwa na mambo mengi sana, lakini Mungu wako hajakuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia, ukisoma historia wenye tunapenda sana kusoma historia, utasikia kwamba Afrika nzima ulifika wakati ambapo mzungu alikuja huku Afrika na akasema ya kwamba huku kuna vitu vinono, kuna mashamba manono, kuna watu ambao wako na energy maybe hata kutuliko, na akasema ya kwamba lazima tutawateka hao watu nyara, lazima watakuwa wa subject. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika harakati hizo kukawa na watu vikundi ama watu aina mbili. Kikundi cha kwanza kilikuwa kinajiita resistance, ama waliokuwa wanakataa utumwa, waliokuwa wanakataa huu utawala wa mzungu. Lakini kuna wengine ambao walikubaliana na wakasema kwamba kama utanifanya niwe kiongozi, kama utaniondoa ama utaondoa adhabu, kama utanipatia at least kacheo kidogo, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukaendeka ama kukafanyika hivyo, wazungu wakachukua usukani, Waafrika wakaanza kunyanyaswa, wenye walikuwa wanapinga mzungu wote, karibu wote, hiyo generation ikakufa. Na sasa Afrika isipokuwa country mbili, ndivyo nilikuwa naambiwa na mwalimu wangu anaitwa Mr. Timo, na akasema ya kwamba ni mataifa mawili tu ambayo hayakuwa colonized. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikafika wakati ambapo Mwafrika sasa akarudi sasa, wacha niseme kwa sense zake, na akasema ya kwamba huyu jamaa hata kama maybe ako na sura ambayo imeweza kuchomeka kwa mafuta, huyu jamaa ninajua ya kwamba ako na damu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakaanza kuona ya kwamba kama wanakula chenye tunakula, kama wako na macho mawili, miguu miwili, lazima hawa majamaa tuwaondoe ushukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo watu wakaweza kujitoa. Tunawajua huku Kenya tulikuwa na wana Mau Mau. Wana Mau Mau walisema ya kwamba hata kama kuna wengi wetu ama hata kama kuna ambao tuko nao hapa na wataweza kuuawa, lazima tujitolee ili tukaweza kukomboa mashamba yetu. Lazima tujitolee ili tukaweza kupata uhuru wetu. Lazima tukaweza kujitolea ili mzungu aondoke hapa aende Ulaya, naye Mwafrika apate nini? Apate uhuru. Na ikafanyika hivyo. Historia inasemanga kuna wenye ambao walishikwa na wakafungiwa. Wengine tukaambiwa eti walipigania uhuru na maybe hawakupigania uhuru, walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. But my point was, it is not that. Point yangu hii, katika kila hali, katika kila jambo ambalo tuko nalo huku duniani, lazima kuna wakati ambapo huwa tunang'ang'ana sana. Na hiyo hadithi ama hicho kisa cha historia ya Afrika kinatuleta katika somo letu la siku ya leo. Nitasoma katika kitabu cha Isaia 52. Isaia 52, Isaia 51, mstari wake wa kwanza hadi wa 6. Isaia 52 mstari wake ni wa kwanza hadi wa 6, na nitasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi. Nimesema jina langu naitwa John Waithanji. Maybe, yeah, Biblia inasema hivi: Amka, amka, jivike nguvu zako ewe Zayuni, jivike mavazi yako mazuri, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye na najisi. Jikung'ute mavumbi, hey, jikung'ute mavumbi uondoke. Samahani, uondoke uketi ewe Yerusalemu. Jifungue vifungo vya shingo yako, ewe binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nami nitawakomboa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko samahani. Basi mstari wake ni wa 4. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na mwashauri akawaonea bila sababu. Basi nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Hawa nao watawala na wanapiga yote, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Mungu abariki neno lake. Wale wachungaji ambao wamesimama katika haya madhabahu, kuanzia askofu siku ya kwanza ama date 1 kwa huu mwaka, walitueleza jinsi ambavyo wana wa Israeli walitoka na kwenda Babiloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kwenda huko Babiloni, hawa watu wakasahau ya kwamba tuko na Mungu mkuu. Wakasahau ya kwamba Mungu alikuwa amesema ya kwamba tutaenda huko kwa muda tu, tutaenda huko kwa siku ama kwa miaka 70, na baada ya miaka 70 Mungu ataweza kuja na kutudeliver. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapata ama wakakosa tumaini, wakakosa tumaini ya yale maneno ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi nina uhakika ya kwamba hata kama walikosa tumaini, Mungu bado alikuwa anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wao walisahau yale maneno ambayo Mungu alikuwa amesema kupitia manabii wake, bado Mungu hakuwa amesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo wewe na mimi sometimes sisi ni binadamu na huwa tunasahau, lakini kuna jambo moja ambalo halitabadilika. Maneno ya Mungu dhidi ya maisha yangu mimi na wewe haitasahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo wakakosa tumaini. Mimi naona hawa wana wa Israeli wakiwa huko Babiloni wakiwa wamekosa nguvu kabisa. Biblia imesema ya kwamba wakaenda, maybe wengine walikuwa wamelala tu, wamekosa tumaini. Unajua, by the way, sijui ama ni mimi tu. Nikiwa mtoto nilikuwa na haka katabia. Nakumbuka nilikuwa miaka 6 7 hapo. Nikinyimwa kitu na mama, sana sana chakula, nilikuwa nalia the whole house. Na pia nilikuwa kujigaragaria. Nilikuwa na kuigaragaria kuitagwa tena Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nabingirika ardhini kwa sababu nimekosa kile ambacho ninatarajia. Kwa sababu sina sasa, unajua sasa sikuwa by then nilikuwa naona madugu zangu wanapewa kwa sababu wao ndio walikuwa wameenda wametafuta wakasaidia mama, lakini mimi kwa ujinga na itakuwa atia uremi na uremi yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabaki tu nimekula githugu. Siko na chakula nikakula githugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hiyo hali, nadhania hiyo ndio hali ambao wana wa Israeli walikuwa. Na Biblia imesema ya kwamba jambo la kwanza, Biblia imesema ya kwamba Huyu nabii Isaia akatumwa akawaambia, na haya ni maneno ya Mungu, akamwambia awaambie amkeni, amkeni. Bwana Yesu asifiwe sana. In this world sometimes we do sleep. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes tunaondoa mawazo yetu kwa yale malengo ambayo ama katika lile lengo ambalo tulikuwa tunataka kulihit ama tunataka kulihit. Na Mungu akawaambia kupitia nabii wake, amkeni, amkeni. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a call to leave. Ni mwito wa kuondoka, ni mwito sasa wa kutoangalia kile ambacho kimekuzunguka. Ni mwito sasa wa kukumbuka ya kwamba huo si mwisho wako. Pahali ambapo bado umeweza ama pahali ambapo umeweza kulala, hapo si mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiwa amkeni, amkeni. Jambo la pili ambalo waliweza kuambiwa, jivike mavazi yako mazuri. Baada ya kuambiwa amke, baada ya Mungu kuwapatia mwito kuambia kwamba sasa wakati wenu wa kuteseka, sasa wakati wenu wa kukaa mavumbini umefika, umeisha. Nataka mfanye hivi watu wangu, nataka mchukue mavazi sasa ya utukufu mkaweza kujiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitumia ama ukisoma kwa Kiingereza, Kiingereza kilikuwa kinatumia jina strength, nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiwa kwamba sasa chukueni nguvu ambazo zimeweza kuwaishia mkaweza kujivika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nguvu hawakuambiwa eti ya kwamba endeni sasa muanzie kutafuta. Mwanze kutafuta nguvu pahali ambapo mtaona nguvu mjivike. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema ya kwamba nguvu zilikuwa hapo. Mungu akasema chukueni nguvu sasa mjitwike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ifikapo wakati ambapo umeweza kukosa tumaini, ifikapo wakati ambapo umeweza kukosa nguvu, the nguvu is there. Just take it na ukaweza kujivika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ya kwamba sasa hivi niko ukunguni, lazima nitaamka nitoke kwa usingizi, lazima nitaamka nitoke kwa hiki kitanda ama huu usingizi ambao umeweza kunifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kufanya hivyo, chukua, the energy is there. Biblia inasema ya kwamba the joy ama furaha ya Mungu ni nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba wakati ambapo sisi kama Wakristo tunafanya Mungu kufurahia, lazima tutaweza kupata nguvu. Kwa maana hizi si nguvu zile za. By the way, nishaiwaambia kale ka story kengine mimi nimeonyesha Mungu mambo. Kuna siku nyingine ambapo nimeketi tu shambani na huko nyumbani. Sasa nikaambia Mungu, Mungu nataka uangalie hapa Mungu. Mimi nikiwa kijana hivi nataka kukutumikia, lakini sijui nitakutumikia aje. Nataka kuwasaidia watu, lakini sijui nitasaidia watu aje. Nataka kufanya jambo hili Mungu, si unipatie tu nguvu hata kama ni hizi naonaga na Spider-Man. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo akili zangu zilikuwa zimenipeleka. Nikaanza kuambia Mungu na nikaanza kuhesabia Mungu. Mungu, hebu angalia, kuna watu ambao huwa wanachomekea manyumba. Sasa nikikuwa na hizo narukaruka kama Spider-Man, si nitaokoa? Na by then mimi nilikuwa radical na kuzungumza na Mungu by then. Ukinikuta maybe nikikelelesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizo nguvu si za hapa, hizo nguvu si za kiufalme. Mungu amesema ya kwamba kuna nguvu ambazo they are provided already. You don't have to go and sort them. You don't have to go and seek for them because they are already provided. Na Mungu akamwambia kwamba, Mungu akawaambia kwamba sahau yote, chukua nguvu na ukaweza kujitwika. Jambo la pili ambapo tunaona mstari wa pili, akawaambia sasa baada ya kuamka usingizini, sasa baada ya kuamka pahali ambapo mmelala, baada ya kujitwika ama kujivika nguvu, kuna jambo jingine ambalo nataka mfanye. Nataka, Kiswahili kimetumia, nataka mjikungute mavumbi. Sijui ama tushaiona kuku ambaye imeweza kunyeshewa. Mama Angari, sijui ama ushaiona kuku ambaye imeweza kunyeshewa. Jinsi ambavyo mabawa yote imeweza kuwekwa pahali pamoja. Huyu kuku ukimwangalia hakuwa comfortable. Huyu kuku ukimwangalia hata hanaga nguvu sometimes akinyeshewa na ile mvua ya bebe. Huku sijaiona mvua ya bebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu kuku by the way, asipo ama akiendelea katika hiyo hali, huyu kuku sometimes huwa anagojeka pneumonia. By the way, sikuwa nadhania kuku anagojeka pneumonia. Atagojeka pneumonia na pia ataweza kugojeka magonjwa mengine, hata ataweza kukufa. Barikiwa sana.
Mungu atume watu wa kushughulikia hata wewe. Huyu kuku pia ukimwangalia shape yake inakuanga disformed. Lakini si kuambiwa kwamba huyo kuku huo ndio mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huu unaangalia vizuri sana, mimi nataka kuwa observant sana. Huyu kuku anajaribigi tu chenye ataweza kufanya ili akaweza kujikunguta ama kushake off the water that is inside it. Ile maji ambayo imeweza kujiingia ama imeweza kuingia, ile maji ambayo inaweza ama inaipatia wasiwasi. Hii kuku sometimes hii kuku huwa wakati unafika na inaanza sasa kusema kwamba hii hali sitakaa tena, lazima nikaweza kujikomboa, lazima nikaweza kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaambia watoto wake, hata nyinyi pia jikunguteni, shake off the dust that encircles you. Wakati ambapo watu wa Mungu watasimama, wakati ambapo watu wa Mungu wataamuka, wakati ambapo watu wa Mungu wataweza kujitia nguvu, hapo sasa the next step itakuwa kujikunguta. Bwana asifiwe sana. Kweli farifa. Sijui nini ambacho kiliweza kufanyika hapo kale na umeshindwa kujirifarifa. Sijui nini ambacho kiliweza kufanyika hapo kale na bado hata sasa hivi kinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetuambia kwamba sometimes kile ambacho kinatusumbua sana tuko na uwezo wa kujirifarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kujirifarifa, the next thing Mungu ama Biblia inasema ama Mungu akawaambia, kwa maana verse 2 part B, jifungulie vifungo vya shingo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeweza kuamuka, umeweza kujivika nguvu, na bado uko na zile vifungo ambazo zilikuwa zimekufunga. Wewe umekuwa Mkristo lakini uko na tule tupata na bado tulikuwa tunakufuata kama mimi ambapo nilikuwa na tupata twingi sana. Nilikuwa tanapotea, Mungu anafungua njia, lakini kuna tule tupata kwa familia. Bwana asifiwe sana. Kuna yale maneno ambayo hata mimi nikaiweka, nikaambiwa by then nienda hituka, nienda acindaga ngero, kiu kihi kiria geka ati. Sasa mimi hata nikiki, hata kama nimekuwa number 1 sasa nilikuwa hata natembea nini bana? Giki nikio kihi nie, nie ndi kihi nie. Hivyo ndivyo nilikuwa nasema. Bwana asifiwe sana. Sasa hakuna kitu kiema ambapo nilikuwa nadhania kinaweza toka kwangu. Bwana asifiwe sana. Mama yangu mwenyewe by the way alikuwa mwombezi sana, lakini siku moja akaniuliza, John, nĩndagũciarire na hena ũndũ ũmwe ũramakia mũno, karĩ ng'ombe ngoragwo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jambo likaweza nikaweza kunaitwa kulipanda hiyo mbegu nikaipanda ndani yangu. Na sasa mimi nilikuwa najiona tu kama ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe by the way, wewe ukisikia yule mtu ambaye ako juu yako amekuambia si automatically uta give up. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huo haukuwa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vifungo ambavyo hao watu ama hayo maneno iliweza kuform, lakini haikuwa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu Mungu akawaambia sasa hivi, baada ya kufanya hayo yote, kuna minyororo, kuna vifungo ambazo zimeweza kuwafunga. Wewe Yerusalemu, wewe Zayuni, sasa ni wakati wako sasa. Jifungue kutoka kwa hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mniruhusu tu twende Acts. I'm speaking about a voice of hope, a voice of hope, ama sauti ya tumaini. Matendo ya Mitume, Acts. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Ati Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapter 16 Act, Matendo ya Mitume 16, mstari wake ni wa 25 na 26. Biblia imesema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. I love that. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vya wafungwa vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hadithi ambayo tunaijua sana. Hii ni hadithi ambayo kama ulienda PPI kama mimi, kuna kale kawimbo tulikuwa tunaimba, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo tumesikia sana utotoni, kuanzia utotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikuwa nimejua ya kwamba hata huyo Mungu wa kufungua vifungo alikuwa anafanya kazi ama anafanya kazi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba baada ya hao watu kuhubiri Injili, Paulo na Sila, Paulo na Sila, ufalme wa Mungu unapanuka, Wakristo wanaongezeka sana. Hebu tujiambie hivi wapendwa, wakati ambapo Mungu ametubariki, wakati ambapo tunapanuka, Bwana Yesu asifiwe sana, shetani anakuanga hapo akiwitness na anakugojea hapo hivyo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa watumishi wa Mungu wakashikwa na akapelekwa gerezani korokoroni na akaanza kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja ambalo, kuna principle moja ambalo hawakuiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Forget not, usisahau yule Mungu ambaye amekutuma. Usisahau yule Mungu ambaye ameweza kukuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema ya kwamba hawa watumishi wawili tu wakajua ya kwamba tumeweza kufungwa. Ni ukweli tumefungwa. Tumefungwa miguu. Mikono yetu hata ukiona hatuwezi toka hapa. Sijui ama walikuwa, maybe walikuwa wamefungwa hivi ama hivi kama wamesimama, hawezi songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja ambalo hata shetani by the way, hata akikufunga na vifungo vinatoshana aje, hili jambo ama hiki kiungo lazima kitabaki kikiwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Joyce ametuambia, umetuibiaje by the way? Yes, maubudhuro. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Joyce tukimweka hapa hivi na tumfix hapa hivi, kuna jambo moja ama kuna kiungo kimoja muhimu ambacho tutasahau kumfunga. Tutasahau kumfunga mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema ya kwamba baada ya hao watu kufungwa wakabakishiwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaanza kushukuru Mungu, wakaanza kumuomba Mungu. Ninajua utaniwezesha, ninajua nitatoka huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo moyo wa Mungu ukaguzwa. Ambia mwenzako, moyo wa Mungu ukaguzwa. Na Mungu akatumana. Sikiliza hapa. Mungu wetu si Mungu. Ukifungwa wewe kama Mkristo, haimaanishi ya kwamba Mungu wako ameweza kufungwa. Ukifungwa wewe kama Mkristo, si kumaanisha ya kwamba Mungu hataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitakufungia huku. Na hata tutaweza kuweka mabati. Lakini yule mwalimu alikuwa ananifunza CRE, hii kitu sikuwa nashikanisha vizuri. Akaniambia kwamba Mungu anakuaga kila pahali. Kwa hivyo wewe kama Mkristo ukifungwa, bado atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungwa na vile vifungo ambavyo guy by the way, kwena nginya cio hici cia ke cia laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja nataka kutujifunza na tukumbuke ya kwamba midomo yetu haijafungwa. Na baada ya hao watu kushukuru Mungu, Biblia inasema ya kwamba misingi ya jela ilitingizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maombi sidhani ilikuwa hii maombi tunaendaga by the way, ilikuwa maombi radical. Kuambia Mungu wewe nikumbuke. Na baada ya milango ama baada ya misingi ya jela kutikizika, jambo la pili ambalo liliweza kufanyika, milango ya jela ikafunguka. Na baada ya hapo ile minyororo yote ambayo ilikuwa imewafunga hawa watu wa Mungu yote ikaanguka. Bwana asifiwe sana. I hear the chain falling down. Bwana asifiwe sana. Minyororo ya jela ikaanza kufunguka, moja baada ya kingine, moja baada ya kingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyu si mtu wa kawaida. By the way, Mungu unapohitaji Mungu anapokuja halitakuwa jambo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Hapana, hapana, no.
Halitakuwa jambo la kawaida. Mungu anakuja kufanya na kutenda. Mungu anakuja kufanya na kufungua. Sijui ni kifungo gani ambayo imeweza kukufunga. Sijui ni kajambo gani ambayo unaonaga haka Mungu ukiweza ondoa. Haka Mungu ukiweza niondolea. Walai, wacha nikwambie Mungu, lazima nitadherema. Bwana Yesu sana. Biashara yako ievaluate kama wewe ni mwanabiashara. Ile kazi ambayo huwa unaifanya ievaluate hivi. Ambia Mungu sasa, ingilia kati. Kile pahali ambapo nimeweza kufungwa, naomba ukaweza kunifungua. Na minyororo ni sign ya limitation. Bwana Yesu sana. Rĩu Ngai nĩ mwega, niĩ nyumĩte Kinangofu, so huko kuna kuwaga na mambo mengi ambayo huwa na observe. Kuna kitu tunaitanga mbuzi ama ng'ombe. Mbuzi ukiifunga kamba itakula tu pahali ambapo iko. Bwana Yesu sana. Kwa nini? Kwa sababu imeweza kufungiliwa. Hata wewe pia, wenye maybe hata mimi by the way, mimi nilikuwa natembea tu. Naamuka, naenda, natafuta chakula, nakula, naenda choo, naenda kulala. Naamuka, Bwana Yesu sana. Sikuwa nafikiria kwamba kuna tomorrow. Kwa sababu hivyo ndivyo vifungo vyangu vilikuwa vinaniambia. Bwana Yesu sana. Sijui wewe ni kifungo kipi ambacho kimeweza kukufungia. Sijui wewe ni freedom gani ambayo umeweza kuikosa. Bwana Yesu sana. Nimekuja kutangaza Yesu ambaye anafungua, anavunja, kukatakata na kuharibu minyororo. Bwana Yesu sana. Na kama hujaamini, by the way, kama hujaamini, enda ukuje tuma na hau niombe tu shuhuda. Niko na twingi sana. Bwana Yesu sana. Ya jinsi ambavyo mimi niliangalia hivi naona haya watu wa familia yangu. Kimani ndathomire riu thaa ici kile onaga ile pesa ambazo huwa anapata zote anatumiaga na wanawake na pombe. Najaribu kuangalia second born. Yeye ni pombe. Yeye ni tumia. Na anaisha hivyo. Bwana Yesu sana. Sasa mimi nikajievaluate, mimi ni Waithaje? Napati yako 500, 500 ya fare ya kwenda shuleni. Najiangalia huwa sijisaidii. Na nikaanza kuona hapa nisipoita Mungu hapa lazima nitaitana baadaye. Bwana Yesu sana. Na nikaanza kuita Mungu by then nikiwa serious. Ukinikuta kwa CU, Bwana, ninajua ya kwamba babangu alikuwa mtuni wa kulewa wakati ambapo mama yangu alikuwa kerea mimi, alikuwa anapika pombe, hata mimi tumefungwa wakati mmoja nikiwa mtoto wa siku 2. Na nikaambia Mungu sasa ni wakati wako wa kuingilia kati. Bwana Yesu sana. By then nilikuwa karibu mimi nilikuwa karibu kwenda kuonja kadogo nisikie venye hao watu walikuwa na feel. Bwana Yesu sana. Lakini niweza simama hapa niseme ya kwamba hicho kifungo, by the way, kiu ya pombe kwa familia yangu naona inaenda ikishuka. Bwana Yesu sana. Kwa sababu nilijua na niligundua siri. Bwana Yesu sana. Kama hautaweza kusimama ukimuomba Mungu, piga magoti. Bwana Yesu sana. Lakini to make sure ya kwamba hivi vifungo ambavyo vimeweza kutufunga zimeweza kuondoka. Bwana Yesu sana. Twende mstari wa 5. Leo tuko na committee ya Dennis. Twende mstari wa 5. Basi sasa nafanya samahani, mstari wa 6. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninaye tazama ni mimi. Kwa hiyo watu wangu watajua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninaye tazama ni mimi. Bwana Yesu sana. Tulikuwa wapi? Watu wa Mungu wako Babiloni wamefungwa. Mungu ametuma manabii wake. Na baada ya manabii kuchukua hiyo hadithi na akimalizia by the way akamwambia, hawa watu wangu watajua ya kwamba mimi ndimi Mungu. Bwana Yesu sana. Hawa watu wangu watajua ya kwamba mimi ndimi Mungu. Wakati ambapo watu wa Mungu wanaonewa, Wakati ambapo watu wa Mungu wameguzwa, wakati ambapo watu wa Mungu wameingiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuja haikuwagi business as usual. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidhania kwamba utakaa pahali uanze kumuongelea mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kumuingilia mtu wa Mungu. Udhanie akiita Mungu itaweza kuwa, haitakuwa biashara kama jinsi ambavyo tumezoea. Bwana Yesu asifiwe sana. It will be a battle. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo umekujilia mtu wa wama, umeingilia mtu wa Mungu, inakuwaga personal. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni Wakristo by the way. This is what inanifurahishanga sana. Mimi na wewe sio watu wa kawaida. Sisi ni watu wa Kristo. Tumeweza kufunikwa na Kristo. Tumeweza kufunikwa na damu ya Kristo. Wakati ambapo Mungu anakuangalia wewe mchungaji Peter, kwanza hataona Peter, kwa sababu akiona Peter maybe ataona zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ataona damu ya Yesu imekukava, damu ya Yesu ikiwa imekuzingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo utaokererwa, Mungu ataona wewe, hii si ile jamaa ambayo, hii si dada ile ambayo ulikuwa unasubua subua. Huyu ni mtu wangu na hii ni personal. Baada ya hapo, ukisoma hadithi ya wana wa Israeli, Mungu akafungua milango walipokuwa wamesahau yale ahadi za Mungu kupitia Jeremia 29 verse 11. Mungu akakuja wakati wake ulipofika, na watu watatu wakatokelezea. Kukawa na Ezra, akatoa kundi la kwanza likatoka Babiloni kwenda Yerusalemu. Kundi la pili kulikuwa na Zerubabel, akawatoa huko na akapeleka Yerusalemu. Na kundi la mwisho la tatu lilienda na Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nini ambacho ninakuja kusema. Mungu anaweza kuwa amekuja na ametembelea watu. Uone ya kwamba tulikuwa tunatembea na mtu fulani, Waithanji tulikuwa tunatembea na yeye. Naona amepata kagari, by the way, ni ya gari very soon. Bwana Yesu asifiwe sana. Then uone Freddy na yeye alikuwa anapiga hapa keyboard na alikuwa anakuja na viatu za nini. Sasa akuja na zile zinakaa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uanze kuuliza Mungu, kwani mimi nimeweza kusahaulika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba there is always the next time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kosa kukutembelea huu msimu, lakini kuna ule msimu mwingine. Pastor Peter, karibu sana. Barikiweni sana, nawapenda.